Kuna mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu hivi sasa ambayo yanashtua sana sana. Hapo kesho kutakuwa na mazishi ya askari mmoja anaitwa Sergeant Kenei ambaye alikuwa anachunga ofisi ya Deputy President wa Kenya wakati wakora wa kufanya deals waliingia kwa hiyo ofisi kufanya deal ya kununua silaha. Unajua silaha ni za vita, wakaonekana na huyu kijana alikuwa anapigiwa simu akiambiwa peleka hawa hivi, ongea na huyu. Na wakati jambo hilo lilijulikana, askari hao wote waliohusika waliitwa waandikishe statement, lakini huyu kijana akakutwa nyumbani kwake ameaga dunia. Sasa wachunguzi wameangalia, Wakachero wameangalia, Kinoti mkubwa CID DCI ameangalia na wamethibitisha na kusema kwamba huyu kijana hakujiua, aliuawa. Na aliuawa kwa sababu tunajua kwa yale ambayo alikuwa anajua. Na kama kijana Kenei anauawa tu kwa sababu ya kupokea simu na kuambiwa vile atafanya, na je wale wengine ambao wanajua zaidi? Huyu kijana ameuawa ndio wale wengine waogope. Na sisi tunasema kifo cha kijana Kenei ambaye alilelewa vizuri na mama yake, akapelekwa nursery, akajifunza kusema baba, mama, a, e, i, o, u, akasoma mpaka primary, akapita akaenda secondary, akatafuta kazi, akakimbia, akaline up, akaingia kazi kama askari, anatunza wazazi wake, amepigwa risasi, ameuawa kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya tamaa ya watu wachache. Sisi kama viongozi tusiogope kutetea watoto wetu, vijana wetu kama Kenei ambaye ameuawa kwa sababu ya ufisadi. Na mimi naunga mkono wale wanasema uchunguzi ufanywe na ufanywe. Na mimi nauliza DCI Kinoti, hiyo ofisi usiogope mtu yoyote, wote kutoka DP Ruto mpaka yule anaosha chini, wote waende pale waandikishe statement, waseme kile wanachokijua. Hakuna mtu hapa ambaye tu atakuwa anatangaza vitu kwa kuandika kwa internet nini. Hapana, kila mtu aulizwe swali. Na wakati DP Ruto atakuwa pale anaenda kuandikisha statement kuhusu nani alimuua Kenei, kama ajui aseme, kama anajua ajue, aseme ni kwa nini pia alikuwa na threaten Mutua. Aandike hiyo pia, aongeze hiyo pia, kwa sababu bado iko pending. Sijasahau, si ndio? Kwa sababu Kenya tumekuwa na watu wengi wanauawa tu, alafu polisi wanasema leave no stone unturned. Na wanauawa na wanaenda, na hiyo inakuwa hivi. Hao ni watoto wa watu, na mtu akienda harudi. We must tell people that murder is unacceptable, and it does not matter who you are, whether you are the president, whether you are the deputy president, whether you are a member of parliament, whether you are a cabinet member, whether you are a governor, regardless of who you are, murder is murder. Murder is murder. You take somebody's life, hata wewe uhukumiwe, uende pale Kamiti ukanyongwe. Kwa sababu umemchukua mtoto wa mtu, mpenzi wa mtu, you've taken somebody's life. It is totally unacceptable. Na tujue ya kwamba the world is watching. Leo nimekuwa na ambassadors kutoka Europe na nchi zingine. Wameniambia they are watching. The international community is watching how we are dealing with this issue of the death of Kenei. Waone kama Kenya is really a country or a banana republic. Because that is a choice we have. We cannot continue killing our people and just moving on. So people need to be taught a lesson, wajue ya kwamba this is totally unacceptable. Kwa hivyo kwa heshima ya huyu kijana Kenei na wazazi wake, naomba tusimame tukuwe na moment of silence, kwa sababu huyu kijana ameenda na hatarudi tena kwa sababu ya tamaa wengine. So let us observe a moment of silence.
Mambo kama hayo. Basi that is to symbolize that officially we have launched the bursary program 2020. Tupige makofi tena.
Tupige makofi tena na tushangilie. Central amepokea. Asante sana. Central ataweza kupokea Kilonzo kwa niaba.